Kilimo Halisi hapa leo tuna herbs nyingi, lakini leo tunataka tudili na huyu mwamba. Hii bwana inaitwa sage. Ni kati ya herbs ambazo tunasema ni muhimu sana kwenye afya yako. Kwanza kwenye issue ya kuongeza kinga, lakini hii herb kwa nini nimependa kuielezea leo sage? Kama unataka kinga ya kisukari, hii ni kiboko, lakini pia inatibu kisukari. Kwa ni bonge la herb ambayo inatakiwa uwe nayo nyumbani kwako. Kama umepika nyama, unataka upike nyama, unaiandaa, unasaga hii, una marinate na nyama yako. Hata kama iko na kimeta ina nini, nyama yako itakuwa salama. Yes, ina wadudu, ina bakteria. Hii ni herb ambayo inatakiwa utumie, lakini inasaidia sana kwa ajili ya kurudisha kumbukumbu na kufanya uwe na kumbukumbu. Uwepo wa calcium kwenye huu mmea aina ya sage inasaidia sana kuimarisha mifupa yako, inakuwa iko vizuri, inakuwa strong. Kwa wanaume, kwa nini wanasema huu mmea ni wa msingi na ni wa muhimu? Ni kwa sababu ya manganese, copper na zinki ambazo zipo. Ndio maana wanasema oh, supu ya pweza sio nini, lakini ukifuatilia source, wanyama wameamini viumbe wengi wa baharini ndio wanakuwa na hiyo kitu zinki. Sasa mmea una zinki, lakini pia usisahau kuna copper na manganese, zote ni muhimu sana. Lakini mwenye changamoto ya kikohozi, koo, huu ni mmea msingi sana, lazima uwepo nao. Wanasema forever young, ukiendelea kutumia huu hapo una uhakika wa kuishi miaka mbiki, lakini bila ngozi yako kujikunja, unakuwa iko vizuri. Mwenye shida ya hamu ya kula unatumia, ila tu kitu cha uangalizo, mmea bana hauna ladha nzuri, una kauchungu fulani hivi. Kwa kama unaogopa vitu vichungu, unaweza ukatengeneza tea yake ukaweka asali. Sisi tunashauri sana mtu atumie asali kuliko ile industrial sugar. Lakini mwenye shida ya changamoto hizi tunasema fizi, meno, basi hii unaweza kuitafuna pia nzuri. Lakini kiimani, huu mmea umepewa siri ya ulinzi. Ni kati ya mmea ambao umepewa siri ya ulinzi. Kwa kuna huu, lakini pia usisahau tuna bazili pia imepewa hicho kitu. Kidogo rosemary naye amepewa hiyo siri pia. Watu wengi wanapenda kuotesha mbele za majumba yao. Lakini mwenye shida ya kuwa na gesi tumboni, basi sage itakusaidia hiyo kitu. Lakini kuna mtu anasema jamani, mimi mzito, nahisi kama nashindwa hata kuhema, mafuta mengi mwilini, hizo tunasema bad cholesterol. Basi huu ni mmea ambao unaweza kupambana na hizo lehamu. Inaondoa sumu mwilini, lakini kinga dhidi ya saratani. Kwa hiyo tunakushauri kati ya herbs ambazo nitakiwa uwe nazo mwaka huu 2024, moja wapo ni hii sage. Wengi nadhani mlinifuata kama mnaniambia jamani, tuwe na herb gani, tunaomba tuelezee. Sasa hizi nitaanza kufanya moja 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 moja. Shem, kuna mmea fulani tumuelezea juzi hapa, ndo Salma alikuwa anatupa ushuhuda. Salma, ule mmea unaitwaje? Ule ambao mama ametumia?
Unaitwa nanili ni kiziazia kizaizai
Inaitwa mziwaziwa. Jina lingine unaitwa snake weed kwa sababu una uwezo mzuri sana wa kuondoa sumu ya nyoka. Lakini ukienda kwa maeneo ya Ulaya wao wanaitwa asthma plant kwa sababu ya kuweza kupambana na kikohozi na kifua. Wengine wanaitwa tawatawa, sio?
Eh,
Ukienda maeneo ya Hawaii, Philippines wanaita tawatawa. Sasa ule mmea Salma umemsaidia nini mama ule mmea?
mzee mgongo ulikuwa unamsumbua sana. Juzi tu hapa amesema ameshinda kutafuta siku nzima, alichukua ameona nanili improvement.
Lakini alivyoutafuna. Kwa hiyo jamani, Mungu hana baya. Ametuwekea mimea inatusaidia kututibu. So unaweza ukaona hizo health benefits za sage ukaziangalia hapo, au sio? Amekuja Ibra hapa, kocha mwenyewe wa timu yake, naye pia tutamfundisha huu mmea, atajua, atakuja kuona faida zake.
Faida.
Bosi, huu mmea ni hatari bosi.
Huu ni mmea wa aina gani?
Inaitwa sage.
Sage.
Kwa hiyo wewe umesomea mambo ya hoteli.
Yes.
Sasa kwenye nyama yako ni mmea wa kumarinate.
Marination.
Yes, unaweza kuweka kwenye soup, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini. Naona uko na mido lenyewe, mido la kumwaga maji. Ernesti.